Watafiti wa sheria ndogo za vijiji zinazosimamia misitu kutoka Chuo Kikuu cha Kilimo cha Sokoine wamesema misitu mingi ya asili katika mikoa ya Tabora na Katavi inavamiwa na kuharibiwa kwa kasi. Wataalamu hao kutoka SUA wamesema hayo wakati wakitoa mrejesho wa utafiti waliofanya katika vijiji vinane katika wilaya nne za mikoa ya Tabora na Katavi ili kufahamu iwapo vijiji vina sheria ndogo za kulinda misitu. Mwandishi wetu Nico Mwaibale anasimulia zaidi kutoka Tabora.
Watafiti hao Dr. Gimbage Mbeyale, mhadhiri na mtafiti, na Dr. Leopold Rusambo, wote kutoka Chuo Kikuu cha Kilimo cha Sokoine, wamesema misitu mingi huvamiwa na kuharibiwa wakati wa kipindi cha kuelekea uchaguzi.
Na tumepita maeneo mengine yana bendera za vyama na kuna uchaguzi na kulikuwa na vituo vya uchaguzi huko, ilikuwa haiwezekani kuyaingilia maeneo hayo na maeneo hayo yameharibiwa sana. Kwa hiyo hili nalo ni tatizo kubwa, na labda tu niseme wazi kwamba na hasa kipindi cha uchaguzi hali inakuwa mbaya zaidi, kwa sababu wanasiasa ndio kipindi cha kuwatetea watu wao, na ukienda kuwagusa watu wao unaweza ukahatarisha maisha yako.
Katibu tawala msaidizi uzalishaji na uchumi wa mkoa wa Tabora, Dr. Philip Simtiba, amesema kuna haja ya wanasiasa kuacha kuingilia maelekezo ya wataalamu ili kutowachanganya wananchi.
Na mimi nimeshuhudia makazi mapya kwenye eneo la msitu uliotangazwa kisheria, na kama vile hawana aibu na hawana uoga, wamejenga kando ya barabara kuu inayokwenda Kigoma.
Mratibu wa mradi wa Miombo, Yobu Kiungo, amesema katika kipindi cha uchaguzi misitu mingi imevamiwa na kuanzishwa makazi ya watu kwa ushawishi wa wanasiasa.
Kwa baadhi ya wanasiasa ambao hawakutaka kuambia ukweli, lakini kuna wanasiasa ambao kwa kweli walisimama kidete na kuambia ukweli kwamba tupo hapa, mpo hapa kwa muda na mpo kinyume na taratibu na sheria, wakati wote mtaondoka. Na ni hakika kwamba kuna baadhi ya bendera za vyama mbalimbali vya siasa zimeonekana kule, lakini hiyo kwa kweli imetuathiri. Na mimi ninachotaka kusema ni kwamba wale wananchi ni kuambia ukweli kwamba mabadiliko ya tabia nchi yanaleta athari kwa wananchi wanaoishi katika zile sehemu, na haya yanatokana na uharibifu wa ile misitu.
Hata hivyo, diwani mteule wa kata ya Isila wilaya ya Uyui, Saidi Shabani Ntahondi, amesema tatizo sio wanasiasa bali ni udhaifu wa wasimamizi wa sheria za misitu, huku mwanasheria wa sekretarieti ya mkoa wa Tabora Richard Lugomelo akielezea uelewa mdogo wa sheria katika vijiji hivyo.
Ni sheria zenyewe hazijakaa sawa sawa. Kwa mfano, ukifungua kesi mahakamani mpaka ije iamliwe unaongelea miaka 3, 4, 5. Sasa ikishafika hapo kwa wananchi wa kawaida kwenda kufuatilia na kutoa ushahidi, wanaona wanapotezea muda. Ndio maana anakuwa rahisi mtu kufanya uhalifu.
Bainika katika utafiti wao imebainika kwamba sheria ndogo katika vijiji uelewa umekuwa ni mdogo sana, alafu baadhi ya wilaya na vijiji wanakinzana. Unakuta sheria ya kijiji wenyewe wanalilai kwamba maamuzi ya mkutano mkuu wa kijiji ndiyo sheria.
Kutoka Tabora ni mimi Nico Mwaibale wa TBC.